Kuelewa. Ah, siwezi.
Sikilize basi mume wangu.
Nikusikilize nini? Nikusikilize nini? Eh? Mwanamke gani yani miaka 6 yote hatuna hata kama mtoto kusema labda kaka mtoto au umepata mimba labda ilitoka labda, eh?
Mume wangu basi nivumilie, Mungu ataleta baraka zake.
Umekuvumilia miaka 7 yote hiyo.
Muombe Mungu.
Wewe unachotakiwa bwana uondoke. Pengine tushamuomba Mungu, mimi na wewe tushamuomba Mungu, Mungu sasa kakataa. Maana Mungu hakubali kila kitu. Sijui umenielewa eh? Sasa labda tumemuomba kakataa. Wewe unatakiwa uachane na mimi ili nipate mwanamke anizalie watoto. Umri unakwenda huu. Si unanielewa? Unanielewa eh? Wewe fanya uende tu bwana. Na usipoondoka nitakuwa nakuja na wanawake hapa hapa naingiza ndani. Waone.
Nifanyie hivyo Shadow. Mimi ni mke wako, nivumilie.
Usiletee mambo ya kujiliza hapa. Sitaki kabisa.
Usilie bwana, njoo tukae hapo niambie tatizo nini. Sawa. Sikiliza sasa. Nisikilize. Mimi unanikera, unajua nitaondoka sasa hivi. Naondoka. Masuala ya kunichulia hapa natoka nje na gongo na gari sitaki. Niambie kinachokusibu wewe nini? Nijue nakusaidia vipi. Sasa unavolia mimi najua vipi? Mbona leta mambo ya usiku jamani? Ah, niambie shida yako shoga. Niambie kipenzi changu.
Tatizo langu shoga yangu, kama unavyojua, tatizo langu ni ile ile la uzazi. Sizai. Mume wangu imekuwa anielewi kabisa ndani, yani anielewi, anataka mtoto. Na najua kama mimi siwezi kuzaa ni Mungu. Basi nivumilie. Mungu ataleta bahati yake.
Ndio. Sasa shoga yangu
Mume wangu ananiambia atafuta mwanamke mwingine.
Subiri sasa, usilie, subiri usilie basi shoga yangu. Subiri.
Ah, mimi
Usiwafaidishe watu jamani. Usifaidishe watu, nyamaza. Nisikilize. Kuna akili mpya hapa.
Nakusikiliza.
Sikiliza, sasa sikia. Kula amira.
Ila amira?
Ndio. Tumbo litavimba miezi kadhaa tu, litarudi. Likirudi tu mwambie mimba imetoka. Uone kama atakufanyia kila kitu.
Yaani na maisha ni nywa amira nimdanganye na mimba?
Ndio.
Sasa mbona naongeza matatizo juu ya matatizo, lakini shoga yangu jamani, mimi siwezi.
Kwa hiyo amira unakunywa unywe?
Mimi hapana kwa kweli.
Unywe. Sasa shoga yangu nakuomba.
Bora tu niendelee kwa hivi.
Leo ndio mara yako ya kwanza na ya mwisho kuniambia matatizo yako. Usije ukaniletea shida zako na mimi nina zangu. Upo. Tukaanza kufungulia na mishida hapa pakaliki. Sasa kama unaleta shida zako nakwambia unisikilize. Sitaki tuone shida zako.
Hamna ushauri mwingine shoga yangu, ndo nishauri Amira kweli.
Nimemaliza. Kwenda hapa.
Mwingine. Eh? Usiponipenda nitapendwa na nani? Ona naona kisirani.
Mume wangu.
Alafu swala la kuniita mme wangu wakati unaona nipo na mpenzi wangu, maana yake nini? Unataka kuniharibia, si ndio?
Huyu nani kwani baby?
Huyu ni mfanyakazi pale nyumbani. Unajua mimi nina mfanyakazi pale nyumbani eh? Wewe umesha nani? Umeshasafisha? Nilikwambia nakuja na mgeni. Eh? Wewe kifurugobe?
Baby, hebu achana naye bwana, tukajilie zetu raha.
Wewe funguo umeweka wapi? Na muenjoy tu na funguo zangu.
Kweli rafiki yangu ana chake hapa.
We nini?
Mwanamke mmoja sijui umemtolea wapi.
Nimemtolea makwapi, maji yakijaa utapita wapi?
Kwenda hapa chefu.
Ya kwako anakushinda kazi kufuatilia watu.
Nenda babu.
Baby, hebu achana naye.
Lione vile.
Haina haja hata ya kunielezea shoga yangu. Nimeona kwa macho yangu. Sasa mimi nikajua ile safari inaishia pale tu. Kumbe ameongozana hadi nyumbani kwako. Shoga yangu kazi unacho.
Mimi ninavyokuambia sasa hivi wapo nyumbani kwangu, tena kitandani kwangu mimi na mume wangu. Leo ananiletea mwanamke.
Hivi sasa na wewe unataka mimi nikushauri vipi? Maana wewe ushauriki kama donda ndugu. Si nilikupa ushauri wewe mzuri tu kiasi cha kwamba ungeufanya sasa hivi ingekuwa mambo moto moto. Shoga yangu mimi siwezi. Kila ninachokushauri wewe kusikiliza. Baki na ngoma yako mwenyewe, icheze peke yako.
Msaada unao shoga yangu. Wewe ni shoga yangu. Sina shoga mwingine mwenye kumweleza matatizo yangu mimi tofauti na wewe. Shida zote, raha zangu zote, lazima shoga yangu nikwambie. Kiukweli, japokuwa nilikupinga, mimi nipo tayari ninywe amira, ila tu nihakikishie kama kweli itajulikana kuwa mimba.
Kunywa amira, tumbo livimbe dada, mbona usikii? Kunywa amira. Sasa chelewa chelewa kwa nyumbani kutemwana si wako. Nyanyuka twende shoga yangu. Twende.
Yaani baby unapenda kudekezwa wewe.
Aswa, unajua mimi kwenye maisha yangu ya mahusiano sijawahi kudekezwa. Napata watu wananyanyasa nyanyasa tu.
Mume wangu,
Nimeshakukataza tabia ya kuniita mume wangu. Hivi wewe vipi? Unanikuta na mpenzi wangu, nimerelax, unaanza mume wangu. Niite tu Shadow. Niite tu. Mume wangu, mume wangu vipi bwana?
mimi leo nina jambo la kukwambia mume wangu.
Wewe una jambo la kuniambia mimi?
Ndiyo mume wangu.
Makubwa. Haya, niambie.
Leo nimeenda kupima.
Umeenda kupima ukimwi au?
Hapana, nimeenda kupima ujauzito na dokta amenidhihirishia kuwa mimi ni mjamzito, tena mimba yangu ina miezi 2.